Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah azza wa jalla katika mwezi huu ametufaradhia sisi ibada muhimu, ibada yenye fadla. Asema Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, Allah azza wa jalla amewafaradhia nyinyi kufunga kama alivyowafaradhia wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mupate kuwa karibu na Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ibada nzito, ibada msingi ni ibada hii ya saumu, ambayo ibada yenyewe ina fadla adhim. Na kuambia kwamba ina fadla adhim au fadla kubwa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameainisha, ametaja fadla nyingi katika ibada nyingi, yani malipo ya zile ibada mtakazozifanya. Lakini ilipofika katika ibada ya saumu, ipo hadithi sahihi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jal anasema kuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayelipa ibada zote ila saumu. Mwenyezi Mungu asema ni yangu. Yani ibada zote mwanadamu anazozifanya ni zake yeye mwenyewe, ila saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Subhanallah, wanazuoni wakasema katika kipande hiki aliposema kuwa ila saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa, kule Mwenyezi Mungu kuficha malipo yenyewe ni malipo aina gani? Ni kuonyesha uzito wa ibada hii na ukubwa wa ibada hii, na kuwa malipo yake ni makubwa. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao bila ya hisabu. Wanazuoni wasema ikiwa mwenye kufunga hawi ni mwenye kusubiri, mwenye kusubiri ni nani? Kwa hiyo mwenye kusubiri ni mwenye kufunga. Katika aya hii au katika kwa Mwenyezi Mungu aliposema ila saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa, na Mungu atawalipa wenye kusubiri bila ya hisabu, basi mwenye kufunga moja kwa moja naye anaingia kwa sababu ya ile subra. Na katika kufunga kuna kusubiri tatu zote zapatikaniwa. Kuna kusubiri juu ya twaa, kufunga yenyewe ni kule wewe kuacha chakula chako, alafu vile vile kuacha maasi. Kuna mambo mengi utayaacha ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza, na ndiyo asili ya hiyo ibada ya saumu imekuja kutulea tuache yale ambayo ni mazoea mabaya. Na vile vile kuna kusubiri juu ya msiba, maana mtu kukaa na njaa yenyewe ni msiba. Ndio Mwenyezi Mungu alipotaja kwamba wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, akasema waljuu, pia ni msiba. Sasa yote imekusanyika. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na malipo makubwa atakayempa huyu mwenye kufunga. Kinachotakiwa ndugu zangu ni watu wafunge itakiwavyo. Tusifunge tukakosa kufikia natija ya saumu ambayo nayo ni takwa. Mwenyezi Mungu atukubalie kwa leo hii. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.